Mauaji ya albino kwa mimi binafsi naweza nikasema vitu hivi vilikuwepo toka zamani. Na sisi enzi yetu tulikuwa tunajua albino hafi. Na hadi sasa hivi mimi ukienda kunionyesha kwa miaka yetu ile kaburi la albino silijui lilipo, kwa sababu tulikuwa hatuoni albino na kama mtaani anayayuka. Walikuwa wanaua kimya kimya, hawa hawa viongozi wajua wana mambo yao, viongozi wafanya biashara wana mambo yao. Kwa hiyo wao walikuwa wanaua juu juu, watu hatujui. Lakini sasa hivi toka hii miaka 10 imekuwa sana zairi. Ndio maana imekuja kuonekana kwamba maalbino hao wanauawa, na ndio maana wananchi wote sasa tunajua albino wanauawa. Lakini kumbe albino huyu wao wanamfanyia biashara. We miaka yote, kwa mfano ukiangalia uchaguzi uliopita, kabla ya uchaguzi kwa kuna wimbi la mauaji ya albino, wamekufa sana. Baada ya uchaguzi kupita kulikuwa kuko hali shwari. Sawa, kuanzia mwaka jana na mwaka huu albino wanakufa sana, nao wanauawa sana. Kwa hiyo ina maana uchaguzi uko kesho kutwa hapo. Kwa hiyo serikali wenyewe wanajua na wafanyabiashara wanajua. Hivi naweza kukuuliza swali ndugu mtangazaji, hadi leo hii wao albino wanavouawa, hao waganga wamekamatwa? Na kama kakamatwa mganga, sawa, kamtaja yeye anatumwa na nani kumtengeneza yule albino kuwa kama ni dawa? Kama sio hao watu wa serikali ndio wanajua waganga zao. Cha kufanya mimi cha kwanza kabisa, serikali nayo inatakiwa ijiangalie. Huu uongozi wa majini uachane nao. Hizi wafanyabiashara nao watakiwa wajiangalie. Hizi kupata kipato kwa njia za majini waachane nazo, watafute kipato kwa njia ya halali, na kama kiongozi aingie madarakani kwa njia ya halali bila kupata kidole cha albino au mguu wa albino au nywele ya albino.
Hili swala la albino bana, kwanza ukiliangalia hili swala la albino ni vizuri serikali ikaona jinsi gani ya kuweza kuwachukulia, labda kuwatafutia sehemu maalum wale wakawekwa, kwa sababu ukizingatia kwamba albino sasa hivi imeshakuwa ni tatizo, na si kwamba ni kwenye nchi yetu tu hapa Tanzania, hata ukienda nchi nyingine huku unakuta wanalalamika. Kama juzi tulisikia, sijui ilikuwa ni Kongo, sijui nchi gani, walikuwa wanalalamika kuhusiana na masuala hayo ya albino, wanakamatwa. Unaona, kwa hiyo hii imani hii ya kishirikina ni kwamba ipo hata kama kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo kinachotakiwa ni serikali tu kuona jinsi gani ya kuwatengenezea mazingira mazuri waweze kuangaliwa wasije kwa nani. Mimi nafikiri hilo swala la kuwapa adhabu ni muhimu, kwa sababu wasipopata adhabu, unajua ukitoa adhabu ndogo ndio watu wanazidi wanazidi kutekeleza, kwa sababu wanajua kabisa kwamba ukimpa adhabu ndogo si ataitatua tu itakwisha. Kwa hiyo kesho atafanya tena. Lakini kama ingekuwa inatolewa adhabu ambayo inajua kabisa kwamba hii adhabu mtu akiipata hawezi kurudia kufanya kitu kama hicho. Mimi nafikiri bana, wale ambao wangehusika bana wangefungwa maisha tu, kwa sababu wale ni binadamu kama sisi. Sasa unapoamua kuchukua watu kama wale kwenda kuwaua, mimi si hainiingia akili. Mimi nadhani wale wangefungwa maisha tu.